Bwana Mwenyezi, kwa damu ya Kristo tunakuinua. Mungu uketie mahali pako pasirini pasipo dhambi, tunakupa heshima. Baba wetu wa mbinguni, tunainua jina lako lililo kuu kuliko majina yote. Tunainua jina lako liliye kuu kuliko majina yote. Tena tunainua jina lako lililo kuu kuliko dunia mzima. Jehova, wewe uketie mahali pako pasirini pasipo dhambi, wewe unakaa katika mahali papo unainuliwa, unainuliwa Bwana, na ndani yako hakuna kuwezwa, bali wewe unaweza. Wewe unayeponyesha magonjwa zote, wewe unayeponyesha magonjwa zote, wewe unayeponyesha magonjwa zote. El Shaddai, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu na sifa zote. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ndani yako hakuna kuwezwa, ndani yako hakuna kushindwa, ndani yako hakuna kuwezwa, bali ndani yako ni kuweza. Tunakuinua muweza, tunakuinua muweza. Tunaposemezana neno lako Baba, tunakuhitaji kwa njia ya kiajabu, kwamba ukatukuzwa, ukainuliwa, ukapewa heshima na utukufu wa kurudia. Asante wa maiti. Anza nasi wanaposikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, hii neno ikawajenga, ikawajenga, ikawakomboa. Ni kwa sababu ya utukufu wako. Kwa jina kuu la Yesu Kristo, bali tena Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Naomba tuseme sana neno la Bwana. Na kabla useme sana neno la Bwana, naomba nikushike ugeni wewe ambao unayetusikiza ukiwa katika taifa letu la Kenya, ukiwa katika nje ya taifa letu la Kenya, ama ukiwa mahali popote, naomba nikushike ugeni kwa unyenyekevu sana na kwa kujitolea kwako, ili tuweze kusemesana neno la Bwana. Maana naomba nikushike ugeni wewe ambao unayepita barabara, wewe ambao uko katika mahali hapa kanisani, wewe ambapo uko mahali popote, labda uko kazini kwako, naomba nikushike ugeni. Labda uko kwa nyumba lako, naomba nikushike ugeni tuweze kusemesana. Kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wake ni verse namba 16. Malaki mlango wa 3 mstari wake ni verse namba 16. Naomba isomewe.
Malaki mlango wa 3 mstari wa 16 nasema, ndipo wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao,
Ndipo wale waliomcha Bwana wakasemezana hao kwa hao, naye Bwana akasikiliza na akasikia.
naye Bwana akasikiliza na akasikia. Kitabu cha Kumbukumbu ikaandikwa mbele yake kuhusu wale
Kitabu cha Kumbukumbu kikaandikwa mbele yake kuhusu wale
ambao walimcha
ambao waliomcha Bwana,
Bwana na kuliheshimu jina lake.
Bwana na kuheshimu jina lake. Asante. Naomba kusemesana na wewe ambao ni neno la Bwana. Neno la Bwana linasema vizuri ya kwamba neno la Bwana linasema vizuri kwa wale waliyesemesana ama waliyechukuana wakakaa mahali pamoja wakaweza kujadiliana kuhusu neno la Bwana na kuhusu mausia ya Bwana. Ni watu waliyekutana ama waliekusanyika wakitaka kuongelea ambao ni maneno ya ufalme wa mbinguni. Ni watu ambao walikutana wakitaka kuongea kwa nia nzuri, wako na nia nzuri, wako na mawazo mzuri. Unajua, waweza kuwa kama unaenda kwa mikutano wakati mwingi, lakini hiyo mikutano unayeenda inaongelea mambo ya hila, inaongelea mambo ambapo itukuzi Bwana, inaongelea mambo ambapo ni mambo ambao haina utukufu wa Bwana, haina ile blessing, haina ile grace ambayo ni ya Kristo Yesu, haina neema ya kiungu. Ni mambo ambapo inaongelewa ambao haitukuzi Bwana, ambao haipei Mungu utukufu, na ambao hata Bwana haiko ndani yake. Yaani waweza enda kwa mshenee ambapo ikusaidii, ambapo haina faida, haina kitu itakapokusaidia. Lakini maandiko inasema hao walikutana wakiwa na nia ya kusemesana maneno ya Bwana, ya kusemesana kuhusu huyu Mungu, ya kusemesana kuhusu vile watakaa katika ufalme wa Bwana. Maandiko inasema vizuri, waliyeheshimu neno la Bwana. Wakristo wa siku hizi tumekosa nidhamu, nidhamu ambao ni ya kuweza kuheshimu neno la Bwana.
Maandiko inasema hao walikuwa wanaheshimu neno la Bwana. Naye Bwana alipoona vile wanasemesana na vile wanaheshimu neno lake, maandiko inasema vizuri, kitabu cha kumbukumbu kikaweza kutolewa, kikaweza kunakiliwa. Sababu ni watu waliesemesana mambo ya Mungu bila unafiki. Ni watu waliosemesana maneno ya Mungu bila kuongeza. Ni watu waliosemesana maneno la Mungu wakiwa wanamwabudu Bwana na wakiwa wanaogopa dhambi na wakiwa wanataka kukaa katika utakatifu, ambao ni Wakristo. Waliposemesana, kitabu cha kumbukumbu kikatolewa, kikanakiliwa. Wale watu walikuwa mahali pale wakanakiliwa, wakaweza kuandikwa, wakaweza kuambiwa hawa ndio watu waliesemesana neno la Mungu na kuheshimu jina la Mungu ama kuheshimu neno la Bwana. Tuwe na nidhamu ya kuheshimu neno la Bwana. Tuwe na nidhamu ya kuheshimu maandiko la Mungu. Tuwe na nidhamu papo ni ya kuweza kuheshimu maandiko la Bwana na neno la Bwana, hili kitabu ya kumbukumbu ikaweza kuandikwa. Sijui umesoma Bible mara ngapi? Sijui umeenda kanisani mara ngapi? Sijui uliokoka miaka ngapi? Lakini kuna kitu ambacho naomba ujiulize. Umejai semesana neno la Bwana? Bwana akakuandika mahali umesemesana kwa uzuri. Bwana akaandika tu mahali akasema, hii neno umesemesana na yeye. Bwana ameona umesemesana na watu neno ya kuhusu ufalme wa mbinguni kuliko na ukuongezea na ukujifaidi kwayo. Tuache kujifaidi kwa maandiko. Tuambie watu maandiko ukweli. Tuambie watu maandiko ukweli, na tuwe na nidhamu ambapo ni ya maandiko. Tuwe kwamba na nidhamu ambao ni ya maandiko, na tuweze kuheshimu neno la Bwana, sababu tukiheshimu neno la Bwana mambo yote itabadilika. Ni heri mtu yule aliyeheshimu neno la Bwana akaandikwa kwa kitabu cha ukumbushwa. Sababu ukiandika kitabu cha ukumbushwa, hata mtoto wako, mtoto wa mtoto wako utakuwa ataweza kukumbukwa. Kati Bwana anakukumbuka, kati Bwana anaandika kitabu ya kumbukumbu, jua hata uzao wa tumbo lako, jua hata watoto wako, jua hata jamii yako, jua hata watoto ambapo watoto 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 wako, Bwana atawakumbuka. Heri mtu yule anayesemezana neno la Bwana na kuwa na nidhamu na kuiheshimu. Nidhamu ni kusema, na opposite ya nidhamu ni kusema tuheshimu neno la Bwana. Tuheshimu neno la Bwana. Tunapoheshimu neno la Bwana litaweza kutusaidia, sababu hiyo neno itatudelifu. Hii neno la Bwana ambao tunasemesana, ambao tunaisemesana, ambao tunaiongelea, hii neno la Bwana linafanya mambo yote. Hii neno la Bwana, kati unatafuta uso wa Bwana na unasemesana neno la Bwana, hata kama uko na HIV, Bwana anakausha HIV. Tumeona Bwana akikausha magonjwa ya HIV. Tumeona Bwana akiondoa kansa. Tumeona Bwana akiondoa pressure. Tumeona Bwana akisaidia watu ambao hawapati mtoto. Wewe ambapo uko na shida ya mtoto, njoo kwa Yesu akupe mtoto. Wewe ambapo unasumbuka na magonjwa zote za kila aina, njoo kwa Yesu akufungue. Njoo kwa Yesu akukomboe. Njoo kwa Yesu tusemesane neno ambapo ni ya Bwana. Kuwe uliye na mizigo mizito ambapo imekulemea, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya ndoa kuvunjika, iwe ni ya kutokuolewa, iwe ni madhabahu ya kusema utawaiolewa. Kuna Mungu anafungua, kuna Yesu anafungua, na anapofungua unaolewa. Wewe unasumbuka na kazi, wewe ambapo umefungwa na uganga na uchawi, kuna Yesu anafungua, kuna Yesu anafungua. Wakati wa kusemezana neno la Bwana linaposemezanwa, unapoielewa, unapoifahamu, unapoifahamu, kuna Kristo Yesu aliye na kifunguo ya kufungua kila kitu. Kuna Kristo Yesu aliye na kifunguo ambao ni ya kufungua hicho kimekufunga. Kuna Mungu aliye na uwezo, kuna Baba aliye na uwezo wa kuweza kukufungua. Kuna Simba wa Yuda ambao yeye ni muweza, akiguruma simba wengine wanalala. Unajua hiyo tumiungu, hiyo ni tusimba tudogo, hiyo tumiungu tulimezwa na Moses, hiyo tumiungu tulimezwa na nyoka ya Moses. Maanake njoo kwa Yesu, wewe ambapo unasumbuka, njoo kwa Yesu, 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 njoo kwa Yesu. Haijalishi ni miaka ngapi Ambao umesumbuka, lakini kwa Yesu kuna tumaini. Wewe ambapo umetupa tumaini ya maisha, kwa Yesu kuna tumaini. Wewe ambao umetupa tumaini ya maisha, kwa Yesu kuna tumaini. Bwana ni asante kwa sababu kwako kuna tumaini, kuna uzima, kuna uhai, kuna afya, kuna uponyaji, kuna mambo makubwa. Tutasema asante. Tuwezeshe kuheshimu neno lako na ukaa karibu na wewe, ni kwa sababu ya utukufu wako. Ukapokea heshima na utukufu. Zaidi ya mambo yote, twakuomba neema ipitao neema zote ikawa juu yetu, kibali ipitao vibali zote ikawa juu yetu. Ukapokea heshima na utukufu kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye tena Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Njoo kwa Yesu akusaidie, na njoo kwa Yesu akupeleke guru lingine. Asante, bye.